Asanteni sana na Mungu awabariki. Thanks so much.
Asante sana Mheshimiwa Kanini Kega. Sasa kwa kumalizia, kwanza kabisa mimi kama mbunge wa hapa Migori Suna East nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa kuja ili tupokee baba kama watu wa Migori na Wakuria wote ambaye wamekuja hapa. Jambo la pili, nimesikia vile Mheshimiwa Magaiwa ameongea na amesema ya kwamba safari hii tunataka Wakuria wakuwe ndani ya serikali ya baba na wakuwe ndani ya serikali ya Migori County. Na ameuliza kwa nini huko Busia watu wanamchagua Mteso akuwe gavana na Waluhya ni wengi. Hiyo mambo mimi nimefikiria sana kama mtu ya siasa na nimegundua ya kwamba huko Busia ile kitu ambaye inafanya Mteso anakuwa gavana ni kwa sababu ya chama. Watu ya Busia wote wako katika chama ya OD, awe Mteso, awe Mluhya, awe Msamia, awe Mjaluo, awe Msomali anafanya biashara huko, jamii ya Busia yote wako katika chama ya ODM. Sisi kama hapa Migori tukiwa kwa chama moja, chama ya baba, chama ya ODM, Azimio la Umoja. Sasa tutazungumza kama jamii. Unajua siasa ni kama dini. Kama wewe uko kwa Catholic, mtu ya SDA hawezi kuchagua wewe. Lakini mkiwa nyinyi wote katika kanisa ya Catholic, sasa mnaweza zungumza mseme safari hii ni ya Wakuria. Tumeelewana hapo? Hapo ndio pale ambaye tunateresa. Lazima tujue pale tunateresa. Tukiwa ndani ya katika kanisa ya Catholic na pope yake ni baba na bishop wako na wale watu ya chini ya priest, tunaweza zungumuza tukue pamoja na tuchague hata Mkuria akuwe governor kama mnapenda namna hiyo. Lakini kama tuko kwa kanisa tofauti tofauti, sasa utapata kura ndogo ndogo. Jambo la pili, juzi nimeona kuna wengine wametembea hapa Migori na wameongea hapa, wamesema sisi tuko na TRACK RECORD, tumefanya kazi, tumeunganisha stima, tumeunganisha maji. Na MCA ya Kianja ameongea hapa saa hii, amesema hakuna stima Kianja, hakuna maji Kianja, hakuna afya Kianja. Sijui watu ni waongo kiasi gani ambaye wanadanganya Wakenya namna hii, na wanasema wako na TRACK RECORD ya kufanya kazi. TRACK RECORD yao ni ya wizi, uporaji ya mali ya wananchi, kunyang'anya watu mashamba, kunyang'anya watu mabibi, kunyang'anya watu kila kitu. Yule mtu ambaye ako na TRACK RECORD ni baba. TRACK RECORD ya kupigania demokrasia ya kushikwa mwaka 8, TRACK RECORD ya kupigania human right, TRACK RECORD ya kupigania multi-party, TRACK RECORD ya kupigania devolution. Hiyo ndio TRACK RECORD ambaye Wakenya wanataka, sio hii ya uongo hapa ambayo unakuja hapa unadanganya watu ati tumefanya kazi gani? Kazi ambayo haionekani, kazi ya bandia. Sasa jambo yangu ya mwisho, wanatembea kila pahali wanasema wanataka kuinua watu kutoka chini, bottom up, kupeleka juu. Swali yangu ni ya kwamba nani alipeleka Wakenya chini kwanza pale wako zai? Ni nani alipeleka hawa? Nani alipeleka hawa? Sasa wewe unapora mali ya watu, una corruption, unakula mali ya Kenya yote, unarudisha Wakenya chini. Saa hii ndio unakuja unasema nataka kuinua hawa juu. Wewe unafikiri sisi ni wajinga? Wajinga wameisha ke? Umekuwa miaka 9 deputy president, ukakula Kamwarer, Aror, kila kitu, wananchi wakaenda chini. Saa hii ndio unakuja unasema nataka kuinua nyinyi juu. Hiyo ni nabii bandia. Hiyo ni nani? Bandia kabisa. Na hapa lazima tutembee pamoja kama watu wa Migori. Kama mimi nimechaguliwa hapa na hakuna hata watu yangu Wakuria, nyinyi iko na wasiwasi gani ati siwezi chaguliwa? Sijui. Wewe fikiria. Lazima tutembee pamoja chini ya Baba Raila Amolo, chini ya nani? Baba Raila. Asanteni sana. Kuna MCA 6 ambaye Roho Mtakatifu ameingia kwa roho yao. Sasa wamekuja Azimio, walikuwa wamepotea njia.
Wakuja hapa mbele, baba wavalishe kofia ili sasa mbarikiwe. Wako wapi hapa? Wako wapi hawa? MCA sita iko wapi? Haya, kuja kuja mheshimiwa. Haya, simama hapo.